Mwanadamu kisaikolojia hautakiwi uwe katika mashindano, tena mashindano yasiyo ya haki kila wakati. Haitakiwi mwanadamu huwe hauna amani na utulivu ndani ya moyo wako katika maisha yako. Umefeli wewe ukishakuwa hauna amani katika maisha, katika nafsi yako. Lakini tatu, haitakiwi huzuni ibebe maisha yako. Huzuni ina wakati wake. Kweli kuna wakati lazima tuhuzunike, lakini je, ni huzuni kila time? Ni huzuni kila siku? Ni huzuni kila wakati? Ukiyabeba utarudi nyuma sana sana, wallahi alazim. Ukiibeba huzuni siku zote, ukiwa unayafuatilia yale maswala ambayo unaambiwa kwamba ngoja nifuatilie, kwa nini wamenisema hivi, nani aliyosema. Sasa utaanza process nyingine, ina maana utaacha jambo, utaangia kwenye jambo. Pengine ulikuwa una kabiashara kako, sasa umekaacha, inabidi ufuatilie nani kasema maneno haya, utampata lini, saa ngapi utampata. Wewe piga kazi zako. Na dunia ya leo uongo ndio umeshika hatamu. Mtu anaweza kumjua muongo lakini hakuambii. Mnalijua hilo? Akamjua mzushi lakini afanye nini? Akamjua adui yako kabisa, akamjua kwamba huyu bwana ni adui wa fulani, anajua, lakini hakuambii. Sasa utafika wewe?